Leo nimebahatika kukutana na dokta ambaye pia ni mzungumzaji wa Kiswahili kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Karibu sana katika Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Asante tena.
Jina lako kamili?
Yeah, naitwa kwa majina naitwa Philip Awezaye. Kwanza Awezaye ni jina la Kiswahili yenyewe.
Awezaye ni jina la Kiswahili.
Hapo ndio majina zangu hizo.
Na sasa unafanya shughuli gani
Mimi ni mwalimu kwa chuo kikuu KwaZulu Natal nchini Afrika ya Kusini, hapo ndio nafanya kazi.
nchini Afrika Kusini? Ulijifunza funza vipi Kiswahili?
Na Kiswahili upande wa eastern part of Congo tunaongea Kiswahili lakini si sanifu. Sasa hapo nimepata yani msingi, lakini sasa ni miaka kama 25 nipo South Africa, na hapo nimefanya shule zangu, shule kikuu, sekondari na huko.
Sekondari, chuo kikuu
Lakini sasa hiyo kupenda Kiswahili na kujua kama siwezi nikaendelee tu kutumia lugha za Kizungu, inatakikana tuwe na lugha yetu, sababu kama Waafrika hatuna siri.
ya Kiafrika,
Kwa kuongea siri zetu tunatumia lugha za au wenzetu wazungu, tunawapenda pia, lakini inatakikana tuwe na lugha yetu ambayo tutatumia kama Waafrika.
lugha yao
Na ingine ni kama Kiswahili kimekubaliwa kuwa lugha ya muungano wa Afrika, na government nyingi, serikali nyingi kwa continent ya Afrika wanataka sasa wa promote kuendelesha Kiswahili, wakichagiza Kiswahili ili ya kwamba watu wote tupate kuongea kama Waafrika.
wakichagize Kiswahili, tuwe na lugha ya Afrika.
Tuwe na lugha yetu ya Afrika.
Aha.
Yeah.
Umesema unafundisha chuo kikuu cha KwaZulu Natal Afrika ya Kusini. Hapo pia pana Kiswahili kinafundishwa?
Naam, sasa tumeanza sasa hivi. Na ndio hapo tunajua, unajua tumeweka hata pesa, hata sisi kuja hapa nimekuja na Professor Zulu ambaye tuko naye hapa, ambaye yeye ni msimamizi wa hiyo tunaita discipline ya lugha za Kiafrika.
Aha, idara ya lugha za Kiafrika.
Kwa sababu tuna idara, asante sana. Kwa sababu tuna hiyo Kizulu, tuna hizo lugha zingine za Afrika ya Kusini ambazo zipo hapo. Sasa tumeamua pia Kiswahili iwe hapo. Tunanunua vitabu na tunatafuta kuajiri walimu na tunaangalia jinsi gani tunaweza tukapromote Kiswahili kwa wanafunzi wetu ili isiwe kama wanachukua kama French tu ama Kijerumani ama sijui lugha zingine hizo.
Aha. Lugha nyingine.
Kiswahili sasa tunataka tuinue kabisa kwenye chuo chetu.
Aha. Na wamekipokeaje wanafunzi
Naam, sasa unajua serikali ya Afrika ya Kusini sasa hivi wameamua kama Kiswahili ichukuliwe hata kwenye somo la msingi, shule za msingi hizo.
shule za msingi?
Yaani wanaanzia hapo kwenye shule za msingi. Sasa sisi kama university tumepewa hiyo jukumu ya kuanza kuwafunza wale ambao watakuwa walimu ambao watatumwa sasa kwa hizo shule za msingi, ili watoto wakikomaa wana lugha zao pia, kwa mila na lugha.
Msingi.
Ndio maana tunaomba serikali ya Tanzania pia kutusaidia kuunga hata chuo letu mkono, kwa sababu ni mila zenu tutafundisha watoto wetu, ni lugha zenu, ni namna zenu za kuishi, na tunajisikia utamaduni wenu, na hiyo inakuwa vizuri kwa sababu hatufunzi tena hizo za wazungu, sijui sitaki niseme vibaya kama kigeni, lakini ni nzuri.
Aha. Utamaduni ule wa Kiswahili, utamaduni wa kigeni.
Lakini Kiswahili sasa ndio muda wenyewe huu, kwa sababu tukianza kuangalia kama miaka 20 ambayo itakuja, nasi tuwe na lugha ambayo tunaweza tukatumie tuongee kama Waafrika.
Aha. Kongo unakotoka DRC, Kiswahili kinaongelewa zaidi mashariki. Sehemu nyingine Kiswahili hakiongelewi sana. Kule nyumbani Kongo kwenye nao wamekibebaje Kiswahili?
Ya, lakini pia tukumbuke kama Kongo Kiswahili kinapendwa pia, lakini kimechanganywa sana na baadhi ya lugha hizo zinakuwa zikikubaliwa kama lugha za taifa.
Aha.
Kiswahili iko hapo, kipo.
Kipo kama lugha ya taifa ya DRC Congo
Ya, unaruhusiwa hata kuongea kwa Kiswahili kwa parliament, kwa bunge letu.
kwa bunge.
Unaweza kutumia Kiswahili lakini Kiswahili hiyo ya Kongo hiyo inachangamana.
Aha.
Sasa kuna hitaji hapo ya kuwa na walimu ambao unatafuta hiyo Kiswahili standard ambayo itakuwa kwa watu wote, lakini pia kukubaliana na hiyo tunaita variations.
Kiswahili sanifu.
Hata saa hizi Nafanya research, kwa hiyo tunaitwa variations, kwa sababu utafiti na tunaicompare hata na Zulu huko Afrika ya Kusini, na tunaangalia Kongo kitu gani kinatuma hizo variations zinakuwa hivi, na Mkongo anaweza kasikizane, yes, tofauti.
Unafanya utafiti hizo tofauti za lugha.
Mkongo anaweza kasikizane na Mtanzania ama Mkenya, sijui. Hata nimeenda Nairobi na utagundua kama Kiswahili Nairobi pia imechanganyishwa sana na Kizungu. Sasa kama tunakuwa kwa Kiswahili na hizo idara zingine nyinyi mnazo na zimeendelea sana, kama mnasaidia zingine nchi ziwe na hizo standard, nafikiri itakuwa jambo zuri. Hata Kongo watu wanapenda Kiswahili sana sana.
Sasa ujumbe wako ni nini kuhusu lugha ya Kiswahili?
Hiyo si unajua sisi tunaipenda lugha ya Kiswahili, lugha tukufu. Ni lugha ambayo leo kwa mawazo yangu ni kipaji Mungu ametupatia kama Afrika, na si ndio lugha hii, kwa sababu kwa utafiti ndio lugha ambao Waafrika wengi wanaongea. Kweli ni Watanzania mmepata hiyo, sijui ni bahati ama neema, lakini lugha yetu sisi wote. Na kuna changamoto nyingi, lakini wakati tuombe serikali zetu zikuje pamoja na tuendeleshe Kiswahili. Huko mko sijui Umoja wa Mataifa tutawaunga mkono pia kama watafiti, tutawaunga mkono na nyinyi mtuunge mkono. Tuwafunze watu, wanafunzi wetu waje kwenu, na kama nyinyi mnakuja kwetu tutakuwa tumefurahia sana. Ndio hiyo naomba. Asante.
Asante sana na kushukuru sana Awezaye.
Asante. Haya, asante.